Tuangalie bahari ya Shetani, Devil's Triangle, kama inahusiana na pembe tatu ya Bermuda, Bermuda Triangle ya Atlantic Ocean. Bahari ya Ibilisi pia inajulikana kama Triangle of Dragon, Triangle of Formosa au Pacific of Bermuda Triangle. Ni eneo la Pasifiki karibu na kisiwa cha Miyake, takriban kilomita 100 kusini mwa Tokyo. Bahari ya Ibilisi wakati mwingine hufikiriwa kuwa ni mahali pa kupendeza na kuvutia, ingawa uamuzi wa madai haya unaleta maswali mengi miongoni mwa watu, wanasayansi na watafiti mbalimbali. Ukubwa wa eneo hili hutofautiana na ripoti. Ripoti juu ya eneo hili zinaanzia miaka ya 1950. Kadri ya ripoti mbalimbali zinaeleza Devil's Sea iliyopo kilomita 110 au 68 miles kutoka sehemu isiyojulikana ya pwani ya mashariki ya Japani. Ripoti nyingine zinatuambia kuwa kilomita 480 na nyingine kilomita 300 kutoka pwani ambayo ipo karibu na Jima. Eneo hili linatajwa kuwa eneo la hatari sana kwenye ramani za Japani. Kulingana na vitabu vya Charles Berlitz, The Bermuda Triangle cha mwaka 1974 na kitabu cha Triangle of Dragon cha mwaka 1989, anasema kwamba katika miaka ya amani ya kati ya 1952 na mwaka 1954, Ujapani walipoteza vyombo vya kijeshi vipatavyo vitano na wafanya kazi. Pia jumla ya watu 700 wamepotea. Aidha, serikali ya Japani ilipeleka chombo cha utafiti na wanasayansi zaidi ya 100 waliandaa bodi ili kujifunza kuhusu bahari ya Ibilisi. Baada ya tafiti zao, walibaini kwamba meli hii pia ikatoweka na hatimaye eneo hilo likatangazwa rasmi kuwa ni hatari. Kwa mujibu wa uchunguzi wa Larry Kuski, hivyo vyombo vya kijeshi pamoja na vyombo vya uvuvi vyote vilipotea sehemu hiyo na baadhi yao walipotea nje ya bahari ya Ibilisi. Pia anasema kuwa wakati huo mamia ya boti za wavuvi walipotea karibu na Japani kila mwaka. Chombo cha utafiti cha Kijapani ambacho mwandishi Beltz alikitaja kiliitwa Kaiyo Maru namba 5 kilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 30 ndani. Wakati wa kuchunguza shughuli za volkano chini ya maji karibu kilomita 300 kusini mwa bahari ya Ibilisi. Sehemu hiyo iliharibiwa na mlipuko wa volkano mnamo Septemba 24 mwaka 1952. Baadhi ya uharibifu uliopatikana katika upotevu huo, angalau meli moja ilituma taarifa fupi kabla haijapotea. Boti nyingine 7 zilikuwa boti ndogo za wavuvi waliopotea kati ya Aprili mwaka 1949 na Oktoba mwaka 1953 na walipotea mahali fulani kati ya kisiwa cha Miyake na Iwo Jima, umbali wa kilomita 1200. Mwaka 1995 mwandishi wa Marekani Ral Kuski alichapisha kitabu cha The Bermuda Triangle na kudai ni siri iliyotatuliwa kupitia Debikan Belts, madai kuhusu Triangle Bermuda na Triangle Dragon. Uchunguzi wa Kuski ulidai kwamba vyombo vya kijeshi vya Belts vilikuwa vyombo vya uvuvi na baadhi ya wale waliotajwa na Belts walikwenda nje ya eneo hilo linalotafsiriwa kama Triangle of Dragon. Kuski pia aliandika kwamba chombo cha utafiti cha Kijapani hakikuwa na wafanyakazi 100 lakini walikuwa 31 tu. Pia volkano ya chini ya bahari iliharibu mnamo Septemba 24 mwaka 1952. Katika kitabu cha mwaka 1974, kitabu cha mauaji Hexes and Spell, Daniel Cohen akiwa mwandishi wa chapisho hilo alisema kwamba taarifa hadithi za hatari ya Triangle of Dragon zinarudi kwenye karne nyingi zilizopita huko Japani. Uharibifu wake maarufu ulikuwa ule wa chombo cha Kaiyo Maru namba 5, chombo cha utafiti cha kisayansi kilichopotea na kupoteza watu wote mnamo tarehe 24 mwaka 1952. Kwa historia hiyo ya ajabu, watafiti wanatarajia kuwa na habari zote juu ya somo, hasa wa kutoka chini ya Japani. Utafiti uliofanywa na mtafiti Skepto Deutsche Brian Danin kwenye makala mbalimbali, machapisho na magazeti kuhusu Triangle of Dragon ulidumu kwa miaka 20 baada ya kupoteza Kaiyo Maru. Kwa tafiti za watafiti mbalimbali wanasema hii siyo hadithi ya kutengenezwa. Utafiti pia unachunguza mabadiliko ya asili ya mazingira kama sababu ya matatizo mabaya kama haya katika Triangle of Dragon. Moja ya ufafanuzi huu ni sehemu kubwa la meteni, methane, linalojitokeza chini ya bahari katika eneo la Triangle of Dragon.
Makati ya methane hydrates gas huwa yanapatikana pindi joto lake linapokuwa juu kiasi cha sentigredi 18. Methane hydrates gas inaelezwa kama amana ya barafu ambayo inasababisha barafu kudondoka chini ya bahari na kuongezeka juu na kutengeneza viputo bubbles juu ya uso wa maji. Mlipuko huu wa gesi unaweza kuingilia upesi na unaweza kumeza meli kwa urahisi na kuacha masalia tu. Maelezo mengine ya shughuli hii ya paranomo inaweza kuwa volcano Round Sea ambayo ni ya kawaida sana katika eneo hili. Hii inaelezwa tabia nzuri kwa visiwa vidogo katika Triangle of Dragon ili kutoweka mara nyingi, na visiwa vipya vinaonekana kutokana na volkano zote mbili na shughuli za kuvurika kwa gamba la dunia. Inapaswa pia kuzingatiwa kuwa sababu ya eneo la Triangle of Dragon halijawekwa kwenye ramani yoyote ya ulimwengu rasmi. Kuna Triangle Bermuda na Triangle of Dragon katika machapisho kadhaa yanaeleza ni sehemu moja, ingawa ukweli ni kwamba hizi ni sehemu tofauti. Pia Devil's Sea ya kwanza kupewa jina la ile ya Japani, lakini Bermuda Triangle ya Atlantic Sea imekuwa maarufu zaidi. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video, na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako, na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.